Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zimepita leo takriban wiki 2 baada ya kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kila mmoja anatakiwa ajifanyie tathmini baada ya mwezi wa Ramadhani, ni faida zipi ambazo amezipata kupitia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Akijikuta ya kwamba ameongezeka katika upande wa kuikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa aina mbalimbali za utiifu kama sala, siyam, qiyam, amefunga sita Shawwal, amezidi katika wema, basi hongera huyu, bila shaka ametoka na faida adhimu kabisa ambazo amezipata kupitia mwezi mtukufu wa Ramadhani. La sivyo, huyo mtu ambaye ameingia katika mwezi wa Ramadhani akatoka katika mwezi wa Ramadhani bila kubadilika katika upande wa ibadati, katika upande wa kumnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi huyu hajapata faida na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia hatumkatishi tamaa, bado anaweza kurudia mahesabu yake, anaweza kujipanga vizuri baada ya kusikia maneno haya, anaweza kuwa karibu zaidi na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala kwa kutanguliza yatakayomfaa duniani na kesho akhira, katika khairati, katika amali saliha. Kwa hivyo hongera kwa yule ambaye amediriki nafsi yake, amewahi nafsi yake, kwa sababu kupewa uhai mpaka wakati huu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kheri kubwa. Inaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu bado anaendelea kukutakia kheri. Usikate tamaa, usikate tamaa, lakini pia anza hatua ya mwanzo kuonesha mabadiliko makubwa na kwamba umepata faida mwezi mtukufu wa Ramadhani, umekuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umekuwa karibu zaidi na Qur'ani na Sunna na msikiti, unasali sala tano msikitini. Hapo bila shaka utakuwa kweli umepata faida kubwa na adhimu kabisa, hasa katika upande wa kuendeleza saumu ya viungo, saumu ya macho, saumu ya masikio, saumu ya mdomo. Uzuie viungo vyako vyote katika maisha yako yote yaliyobakia na kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo utakuwa bila shaka umepata faida adhimu kabisa na mwezi mtukufu Ramadhani. Tulifanye kazi insha Allah Taala, mkono kwa mkono hadi peponi.